Unajua Waswahili wana vitu vingi vya kukariri kariri sana, na vitu vingi wanazungumza ni unrealistic, havipo duniani. Kama hizo hoja sijui kumwaga mchezaji, kumfanya sijui kufanyaje, hivyo vitu havipo. Akishamaliza utumishi wake amemaliza, dead and gone, sijui umeelewa. Lakini kwa mchezaji ambaye amemaliza utumishi wake kwa heshima, ziko namna ya kumwaga, na sio kwa aina hiyo ya kuandaa sijui mechi, si kufanya hizo. Kuandaa mechi ni gharama, alafu unaandaa mechi ya nani na nani? Unaandaa mechi kwa kuwashirikisha watu gani ili kumwaga huyo? Kwa ni vitu ambavyo havipo. Nini wanafanya watu walioendelea? Kama ni mechi yake ya mwisho, mnamuaga kwenye mechi yake ya mwisho, kama ambavyo tulifanya kwa Pascal Wawa kwenye mechi yake ya mwisho tukamwaga, kama ambavyo tulifanya kwa Rally Bwalya mechi yake ya mwisho tukamwaga. Na kwa John Bocco haikuwezekana kumwaga kwenye mechi ya mwisho kwa sababu alikuwa tayari yuko nje ya kikosi akihudumia timu yetu ya vijana. Lakini kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club, tumemwaga kwa namna tofauti. Ukiangalia namna ambavyo tumemwaga Bocco na wachezaji wengine ni tofauti kabisa. Lakini kunayo platform yetu ya Simba Day. Kwanza tumempa nafasi ya kuwa kocha wa timu ya vijana. Tumempa nafasi. Kwa hiyo yeye ndo mwenye maamuzi kuichukua hiyo nafasi au la. Lakini pili, tunayo platform yetu ya Simba Day. Nayo tutamualika. Kama ataona inafaa atakuja, tutamuaga kwa pamoja, wana Simba watamuaga, jambo linakuwa limekwisha.
TV3. TV3. Game on.